Tusite.
Na mtazamaji, basi tukiachana na hayo ya siasa na tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania, na ni kuwa shirika la maendeleo ya petroli la Tanzania limeweka bayana mpango wa ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka Dar es Salaam kupitia Tanga hadi Mombasa nchini Kenya. Mradi huo wa thamani ya takriban dola bilioni 1 unatarajiwa kuanza punde baada ya kukamilika kwa mazungumzo kati ya nchi hizi mbili. Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka mjini Tanga nchini Tanzania.
Hapa ni Tanga, mji wa mwambao wa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Kituo cha ugawaji gesi asilia itakayosafirishwa hadi mjini Mombasa ikitokea Dar es Salaam kitajengwa hapa. Na sehemu hii ya mradi wa bomba la mafuta la Uganda Tanzania inatarajiwa pia kutumika kusafirisha gesi hiyo hadi Uganda. Kwa mujibu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, maandalizi ya mradi huo yameingia hatua ya matumaini.
Hivi sasa tumeshafikia katika stage nzuri, tuna draft ya MOU kati ya hizi nchi mbili, na sasa tunaendelea vile vile na mazungumzo. Baada ya kuwa tukisha saini hiyo MOU, sasa tutaanza kuangalia uwezekano sasa wa kuwatafuta wawekezaji na kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga hilo bomba,
Hatua hii inakuja ikiwa Tanzania imeanza uvunaji wa utajiri wake wa gesi inayofikia futi za ujazo zaidi ya trilioni 55 katika pwani ya kusini. Pia nia ya kuongeza biashara kati ya serikali za Kenya na Tanzania inachochea ujenzi wa bomba hilo la urefu wa kilomita 558.
kwa sababu lile bomba ambalo tulijenga kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam lina umbali wa kilomita 550, lina kipenyo cha nchi 32, na tunategemea vile vile kama tutakuwa na hiyo modo kwenda Mombasa, then tutatumia kama kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.
Kwa wakazi wa hapa Tanga, mradi unatarajiwa kupandisha hadhi ya maisha ya kila mmoja na kuvutia uwekezaji.
Kwa hiyo sisi kama wananchi na viongozi pamoja na wafanyabiashara tuhakikishe tunajipanga vizuri. Tanga yetu inafunguka, Tanga yetu inapanuka. Kwa hiyo tutakuwa na mahitaji makubwa makubwa ya upatikanaji wa huduma muhimu.
Hata hivyo, ilitarajiwa mradi ungekamilika mwaka 2015 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo ni muda tu unasalia kwa jawabu la lini mradi utakamilika katika siku zijazo.
Mji huu wa Pwani unapata sifa nyingine mpya kuwa kituo cha miradi miwili mikubwa ya bomba la mafuta na gesi, ambayo ni fursa ya kukua kiuchumi na kijamii kwa wakazi zaidi ya milioni 2 wanaopatikana hapa. Rajab Hassan, KTN News, Tanga, Tanzania.
Na mtazamaji.